Nyanyua mkono wako wa kulia juu, funika macho yako, sema: E Roho Mtakatifu, asante kwa jioni ya leo. Niko tayari e Bwana kusikia neno lako. Niko tayari e Bwana kupokea neno lako. Nihudumie tena jioni ya leo. Ruhusu nguvu zako ziwe juu yangu tena, zipate kunihudumia jioni ya leo. Na unyenyekesha moyo wangu kwenye madhabahu yako jioni ya leo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, amen. Somo ambalo Roho Mtakatifu ametupa katika nyakati hizi kwenye semina hii, maeneo ya kuyafuatilia ili sauti unazozisikia zisiharibu imani yako na maisha yako kwa ujumla. Waraka wa Paulo mtume kwa Wakorinto wa kwanza ile sura ya 14 mstari wa 10 mpaka wa 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 10 mpaka wa 11. Neno la Mungu linasema, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Basi nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Ziko sauti za namna nyingi duniani, na jana nilikwambia nikasema mbinguni hakuna sauti nyingi. Sauti inayotoa oda ni moja tu, ni sauti ya Mungu aliye hai. Lakini duniani hapa tunapoishi ziko sauti za namna nyingi, ziko aina mbalimbali za sauti. Kwa hiyo unapoishi hapa duniani lazima ufahamu kwamba kuna sauti za aina nyingi na kila sauti ina maana. Na jana nikakwambia umaana wa sauti yoyote inayokujilia ni lile kusudi lililobebwa ndani ya ile sauti. Umaana wa sauti yoyote inayokujilia ni lile kusudi lililobebwa ndani ya ile sauti. Kwa hiyo kila sauti unayoisikiliza ina kusudi limebebwa ndani yake. Na nikakwambia sauti nyingine zimebeba makusudi ya uharibifu, zinawinda imani yako, zinawinda maisha yako. Nikakueleza kwamba sauti nyingine zimebeba makusudi ya uharibifu. Na nikakwambia hivi, sauti yoyote unayoiruhusu ndani yako, ipo sauti ambayo ukiipokea na kutekeleza inachosema inaweza kukufanya uwe hai, lakini nyingine inaweza kuleta mauti kwenye maisha yako. Unaanza kutembea na mauti kwa sababu kuna aina ya sauti uliisikia imebeba mauti. Na nikakuonyesha kwenye ile Isaya 55 mstari wa 3 anaposema, tegeni masikio msikie mpate kuishi. Angalia Isaya 55 mstari wa 3 anasema, tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Tegeni masikio yenu na kunijia. Anayezungumza hapa ni Mungu, anazungumza kwa kinywa cha nabii Isaya. Anasema tegeni masikio yenu na kunijia, alafu anasema sikieni na nafsi zenu zitaishi. Maana yake sauti ya Mungu ikiwa unaisikia, unaisikiliza, ndani yake imebeba uhai. Ndio maana anasema nafsi zenu zitaishi. Kwa hiyo sauti ya Mungu ikiwa unaisikiliza, ndani yake imebeba uzima. Unapomisi sauti ya Mungu kwenye maisha yako, maana yake unamisi na kilichobebwa ndani ya sauti ya Mungu. Na lengo la sauti nyingine zote zinapokuja kwenye maisha yako ni kuzuia sauti iliyobeba uzima isiwe na nguvu kwako. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu?
Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Sasa jana nikakueleza maeneo ya kufuatilia. Nikasema lile neno kufuatilia, nikakupa maana kama tatu. Roho Mtakatifu anaposema kufuatilia maana yake nini? Nikakupa maana ya kwanza. Nikakwambia anaposema kufuatilia maana yake uchunguze, utafiti. Anaposema maeneo ya kufuatilia ili sauti unazozisikia zisiharibu. Kufuatilia maana yake nini? Fuatilia maana yake chunguza, tafiti. Hii sauti inayokujilia ni ya nani? Imetoka wapi? Kwa lazima uwe na ufahamu wa kuchunguza na kutafiti kabla hujachukua hatua. Nikakwambia maana ya kwanza maana yake tafiti, chunguza. Lakini maana ya pili anaposema maeneo ya kufuatilia, maana yake jifunze kutathmini. Usiwe mwepesi mwepesi. Sauti inapokujilia unaamua kuitekeleza bila kuitathmini, kwamba hii sauti hii nikitekeleza nini kitatokea kwenye maisha yangu? Je, kitakachotokea ni chema au ni kibaya? Fanya evaluation, tathmini. Ninaposema maeneo ya kufuatilia, maana yake maeneo unayotakiwa kufanyia tathmini. Sauti ya Mungu inapokujilia kwenye hayo maeneo, lazima ufanye tathmini, usiingie tu. Nilikusomea Luka 4, si unakumbuka watu wa Mungu? Nilikusomea Luka 4 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3 na ule wa 9 mpaka wa 12. Nikakwambia huyu ni Yesu, wakati nakuonyesha kwamba hapa duniani kuna sauti nyingi na kila sauti ina maana. Nikakwambia huyu ni Yesu. Kwenye Luka 4 mstari wa kwanza, Yesu huyu amejaa Roho Mtakatifu na akaongozwa na Roho Mtakatifu. Hali akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akaongozwa toka Yordan akapelekwa mpaka nyikani ili ajaribiwe. Akiwa amefunga siku 40, Biblia inasema hatimaye aliona njaa. Alafu ndipo shetani anakuja. Kumbuka amejaa Roho Mtakatifu na ameongozwa na Roho Mtakatifu kwenda kwenye mfungo. Lakini akiwa kwenye mfungo, sauti ya shetani inakuja, inamwambia kama we ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe hili liwe mkate. Tena sauti ile inamjaribu kwenye eneo lile lile alilo na uhitaji. Si ana uhitaji wa chakula, njaa imemuuma. Na ukumbuke Yesu anayo mamlaka ya kubadilisha jiwe kuwa mkate. Alikuwa na huo uwezo, alikuwa nao kabisa. Lakini sauti inayomwambia safari hii badilisha jiwe kuwa mkate haikuwa ya Mungu. Ameongozwa na Roho Mtakatifu. Njiani anakutana na sauti ya shetani. Nikakwambia hata ukiwa mtumishi, hata ukiwa mwombaji, usijiamini sana. Jifunze kujiachilia mikononi mwa Roho Mtakatifu, kwa sababu hutajua saa ngapi shetani kasema na wewe. Hautajua. Utakachoambulia ni matokeo tu ya kile ambacho umesikia sauti ukatekeleza, alafu kikaleta uharibifu. Yesu ametoka Yordan, anaongozwa na Roho Mtakatifu. Amefika nyikani, anatokea shetani, anaanza kuongea. Walipotoka Yordani walikuwa wanaongea na Roho Mtakatifu. Wamefika nyikani, amefunga, yuko kwenye viwango vya kiroho vya juu, lakini anayezungumza naye saa hiyo shetani. Alafu kama hujasoma maandiko, kasome vizuri kuanzia mstari wa 9. Biblia inasema akamchukua akamuongoza, akaenda kumweka juu ya mnara. Yaani shetani anamuongoza Yesu, Yesu ambaye ni Mungu, anamuongoza, anaenda kumweka juu ya mnara, alafu akamsomea andiko. Aleta mchezo ni shetani akamfungulia Yesu Biblia, akasema imeandikwa.
Kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, imeandikwa, jirushe juu ya mnara naye atakuagizia malaika. Usifikiri haijaandikwa, imeandikwa Zaburi 91. Shetani anamhubiria Yesu. Yesu ni neno, shetani anamhubiria. Angalia kilichomfanya Yesu amshinde shetani. Sio maombi, sio shakara shakara, sio raba baba. Yesu naye kwa kuwa ni neno akasema imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wananielewa ninachosema? Haya ni mabishano, sio kati ya Mungu na Yesu, shetani na Yesu. Huyu Yesu anayeongea na shetani kajaa Roho na ni mwana wa Mungu, nilikwambia. Lakini sauti inayoongea na imefungua andiko. Umewahi kujiuliza? Nikakupa mfano, waombaji wanajua. Unaweza ukawa kwenye maombi, tena siku hizi mmejifunza ndoto kweli kweli. Kwa kweli kwa ndoto mko chuo kikuu. Utasikia mwalimu, nimeota ndoto, naomba unisaidie, hivi inamaanisha nini? Unamuuliza, umewahi soma kitabu cha Yohana ukamaliza? Akwambia najua tu sura moja, Yohana 3:16, maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Neno hana, lakini ana ndoto nyingi. Sijui mnanielewa ninachosema? Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Neno la Mungu halimo ndani, ila ndoto ziko. Tasikia nikaota ndoto mwalimu, alafu kwenye ndoto kule nimepewa na neno, nimepewa na neno, nimepewa na neno, nimepewa Isaya 6:3. Isaya 6:3. Sijui Mungu ananiambia nini. Wewe aliyekwambia ukipewa andiko ni Mungu kasema ni nani? Shetani alimsomea andiko Yesu. Ndio maana haijalishi unaletewa Biblia, lazima ufanye tathmini, ni nani anayeongea. Kwa siku zile Yesu angemkubalia shetani akageuza jiwe kuwa mkate, maana yake angekuwa ametii sauti ya shetani, na sauti ya shetani ndio ambayo ingetawala maisha yake. Mpango wa ukombozi ungeishia pale, kwa sababu sauti utakayoitii kama sio ya Mungu ni nyingine, imekuja kukukwamisha, sio kukusaidia kwenda mbele. Na ndio maana fuatilia watu wengi sana ambao unasikia anakuambia sioni nikiendelea mbele kiroho, sioni nikiendelea mbele kiuchumi. Niulize mimi mwalimu, nitakwambia kuna sauti alishazipa nafasi kwenye maisha yake, ndio zilizomweka hapo asiendelee mbele. Unanielewa ninachosema? Bwana asifiwe. Kama unanielewa sema amina. Kwa hiyo sauti ziko nyingi. Yesu alikutana na hii changamoto, sisi hatuwezi kukwepa. Na nitakupa mifano kwenye Biblia mingi sana. Kwa hiyo unapoangalia maeneo ya kuyafuatilia, nilikwambia maana ya pili, tathmini. Jifunze kutathmini, fanya evaluation kwamba hivi hii sauti inayozungumza na mimi nikitekeleza inachosema, matokeo yake yatakuwaje? Matokeo yake ni mema au ni mabaya? Matokeo yake kweli ni ya kimungu au ni tamaa zangu? Haya matokeo ni yatakuwaje? Yataniangamiza au yataniponya? Ukiona unajiuliza maswali hayo, maana yake wewe unafuatilia. Maana yake kwa lugha nyingine unafanya tathmini. Watoto wa Mungu wengi hawajui kufanya tathmini. Hata wakihubiriwa hapa tena, ndio nikianza kuwahubiria kwambia pokea kwa jina la Yesu, amen, pokea. Ukimuuliza unapokea nini, anasema hicho hicho alichosema mwalimu, pokea. Hata hujui. Haleluya, watu wa Mungu. Jifunze kutathmini. Hata hapa ninapofundisha, kwa nini nakwambia uandike? Ili ukikaa peke yako, pitia Biblia, tathmini kwamba mwalimu anachofundisha ni cha kweli au ni cha uongo. Tathmini, sio unabeba tu, sio unaenda nacho tu. Siku zimeisha, hizi ni siku za mwisho. Mambo ni mengi. Jifunze kutathmini. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna mahali fulani nilienda nikasema, wakati mwingine bora ubaki na matatizo hayo madogo ulionayo kuliko kwenda kuchukua matatizo mengine kwa watumishi. Sijui unanielewa? Na ndio maana nikakwambia jambo la tatu, maana ya tatu, jifunze kuweka kila sauti unayoisikia kwenye kipimio. Sema kipimio. Sema kipimio. Sema kipimio. Sasa eneo la kwanza La kufuatilia. Eneo la kwanza, tunaanza eneo la kwanza leo. Nalisema tu hilo eneo alafu na kuacha hapo. Ni eneo la maneno yanayokujilia. Maneno, sema maneno. Maneno yanayokuja au maneno unayoletewa. Maneno unayoletewa. Hilo ni eneo la kwanza la kuyafuatilia. Maneno, maneno. Usiamini kila neno. Usiamini kila taarifa ya maneno unayoletewa. Usiamini. Itakusaidia sana. Itakusaidia. Moja ya kitu kimevuruga watu na kimefanya watu watengeneze uadui wao kwa wao ni maneno tu. Zaburi 103 mstari wa 20. Neno limebeba sauti. Maneno, usilitendee neno kazi ambalo hujalipima. Kuwa kama Waberoya, wale Waberoya ambao walikuwa wakisikia Injili hawaendi kutekeleza kwanza mpaka wafuatilie anachosema Paulo ni cha kweli, alafu ndio anasema tumechunguza, tumegundua ni cha kweli, sasa tunaweza kuamini. Sio unaambiwa tu unaamini. Maneno ni hatari, neno limebeba sauti. Zaburi 103, Zaburi 103. Eneo la kwanza la kufuatilia ni maneno yanayokujilia. Anasema muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Sema sauti ya neno lake. Anasema mkisikiliza sauti ya neno, maana yake neno lina sauti, lina sauti. Kwa sababu ukishapokea yale maneno, nyuma yake yanakuwa na sauti. Alafu kingine cha kukumbuka, neno lina roho. Kila neno unalolisikia lina roho nyuma yake. Ndio maana jifunze kujizuia kupokea maneno ambayo chanzo chake sio Mungu, yatakuharibu. Kasome Biblia. Watu wengi waliharibiwa kwa sababu ya maneno. Kasome maandiko. Kilichoondoa imani kwa wana wa Israeli ni taarifa tu. Walipokuja kuambiwa kwamba nchi ile ina majitu, nini kilitokea? Maneno yale yalipotamkwa, mioyo yao iliyeyuka, imani yao ilitoweka kabisa. Shida ndio hapa kwenye maneno. Neno lina sauti, na maneno mengi ambayo hayatoki kwa Mungu yanayokujilia, kwa taarifa yako nikwambie, yamebeba roho za uharibifu, roho za mauti, roho ya kukukwamisha, roho ya kukukatisha tamaa. Neno lolote unalolipokea lina roho nyuma, na nitakueleza vizuri kesho, utaona. Maneno yoyote yale uliyoyapokea, hata kama uliyapokea kwenye chumba cha maombi, kama hayakuletwa na Mungu, yameshakukwamisha tayari, yamekukwamisha. Maneno yoyote unayoyapokea lazima uyapime, watu wa Mungu, lazima uyapime. Ndio maana Yesu alisema hili neno ninalowaambia sio neno tu, ni roho, tena ni uzima. Nitakueleza vizuri, utanielewa tu, utanielewa, utanielewa. Kwa sababu maneno yana uwezo wa kufungulia roho ikakuingia. Yaani kuna watu sio maskini, lakini wamekuwa maskini kwa sababu ya neno la umaskini lililoingia kwenye nafsi zao. Lakini ukiwa search kwenye ulimwengu wa roho, sio maskini kabisa, sio kabisa, sio. Mwezi wa kwanza nilikuwa tunafanya maombezi pale Kiwila, nikamwombea, wakati naombea nikawa naombea na binti mmoja alikuwepo pale, anaomba mpaka nalia. Nilimtamkia maneno machache tu, nikasema ninaling'oa hilo neno ambalo limepandwa ndani na likaleta roho ya kukunyong'onyesha uwe dhaifu, usifanye chochote kikafanikiwa, usifanye chochote kikastawi. Naling'oa hilo neno, nang'oa na hiyo roho, naondoa na hiyo sauti ndani yako, na hayo maisha yaliyoingia ndani na yang'oa. Na kuanzia leo ninakutamkia Wewe ni wa kustawi. Takueleza, simama kwa miguu yako. Sema, e Mungu uliye hai. Paza sauti yako. Sema, e Mungu uliye hai. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, asante kwa jioni ya leo. Asante kwa neno lako. Asante kwa mafundisho haya jioni ya leo. Wewe ni Mungu uliye hai. Ninainua mikono yangu, ishara ya kusalenda, ishara ya kunyenyekea. E Bwana, nimesikia neno lako. Wewe unajua maisha yangu, wewe unajua hali yangu ya kiroho na kimwili, ya kifamilia, ya kiuchumi. Wewe unajua hatima yangu. E Mungu uliye hai, jioni ya leo ninanyenyekea kwako, ninanyenyekea kwako, ninanyenyekea kwako. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Nirehemu e Bwana, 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 kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Takasa maisha yangu, takasa maisha yangu, takasa nafsi yangu, takasa moyo wangu, takasa moyo wangu kwa damu ya Yesu. Maneno yoyote yaliyoachiliwa kwenye maisha yangu, yaliyobeba roho za uharibifu, roho za mauti, roho za mkwamo, roho za mateso, roho za magonjwa, roho za uharibifu, e Bwana, jioni ya leo, kila neno lililopandwa kwenye moyo wangu, kwenye maisha yangu, jioni ya leo ling'olewe, ninaling'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo neno lililopandwa kwenye maisha yangu ninaling'oa, na hiyo roho iliyopata nafasi ya kushambulia imani yangu, maisha yangu, jioni ya leo ninaling'oa, ninaing'oa. Ewe roho, ewe neno, toka, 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 ng'oka, achia maisha yangu, achia fikra zangu, achia mawazo yangu, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Fungua kinywa chako, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, usisubirie kesho. Inawezekana leo ndio uko muujiza wako, ndio maana Roho Mtakatifu ameongea na wewe. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Hizo hali unazoziona nyingine sio za kawaida. Mandorobo sandarapako rabasaya rimandara robosa rakosandaya rimandara bakora basaya, kwa damu ya Yesu aliye hai. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Oh yes, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, omba mbele za Bwana. Hiyo roho inang'olewa, hilo neno linang'olewa ndani yako, linang'olewa kwenye maisha yako. Hilo neno, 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 neno lililobeba roho ya mauti, lililobeba roho za giza, lililobeba roho za uharibifu kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye maisha yako, yes, linang'olewa, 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 Linang'olewa kwa damu ya Yesu. Linang'olewa kwa damu ya Yesu. Linang'olewa, yes. Linang'olewa, yes. Linang'olewa. Omba, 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 omba jioni ya leo. Mandarabasan. Mandorobos. Mandorobos. Wako wapi wanawake walioelewa? Waombe mbele za Bwana. Waombe mbele za Bwana. Wako wapi mabinti? Wako wapi vijana? Wako wapi watoto? Omba mbele za Bwana. Wako wapi wazee? Omba mbele za Bwana. Kandorobo sandarapako rabasaya. Rimandaraba sandarapakora. Risandarapakorobosa. Rikandarapasakaya tarapakorabasa. Mandorobo sandarapakora. Rindorobo sikiriandarabasa. Rimandarapakorobo sandaya. Kanorobosa. Rabasandarapakora. Rabasandarapakora. Risandarapakorobosa. Rimandarabasaya. Rindorobobosekeria. Rikandarabasakaya tarapakora. Kanorobosikirianda. Rimandarabasa. Rindorobosanda. Rimandarabakorobosa. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba kwa damu ya Yesu. Omba mbele za Bwana. Omba mbele za Bwana. Hilo neno linang'olewa, linang'olewa. Hilo pando la neno, hilo pando la hiyo roho. Yes, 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 yes. Huyo aliyekwama kwa sababu ya hilo neno anaachiliwa, anaachiliwa. Yes, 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 yes. Mando robo sanda raba korabasa. Endelea, endelea, endelea. Endelea, endelea mtumishi. Endelea. Hakuna wa kukulazimisha. Hakuna wa kuzuia maisha yako. Kanda rabasa. Kando robosu. Endelea, endelea. Endelea, endelea, endelea. Kuna mahali unasogea. Kuna mahali unasogea. Yes, yes. Usiombe kama mko kundi. Omba kama vile uko peke yako. Maisha ni ya kwako peke yako. Kanda raba sanda raba korabasaya. Rimanda raba korabasa. Rimanda raba korobosa. Kando robosa. Kando robosa. Hapo ulipozuiliwa na hilo neno unaachiliwa. Unaachiliwa. Yes. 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 Endelea, endelea, endelea. Endelea, endelea. Mandarabasa.
Damu Yesu, napeleka hiyo damu Yesu, napeleka hiyo damu Yesu.
Jesus.
Kata.
Ninakuombea mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho toka kwenye mwili huu in Jesus name. Kuanzia leo, kuanzia leo, pando la uharibifu liachie maisha yako. Kuanzia leo, kuanzia leo,